Mahakama imeshaanza tayari na kesi namba 16 ya mwaka 2021 imetajwa. Halfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Mbowe imeshatajwa na mawakili wa serikali wameshaingia hapo. Wakili upande wa utetezi wakili Peter Kibatala anatambulisha jopo lake la mawakili hapa. Judge ana mshtakiwa namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4, anawaita na wote wanaitika. Wakili wa serikali anasema shauri linakuja kwa ajili ya kusikilizwa. Mpaka jana jioni tulipata shahidi ambaye tulipanga kuja naye leo, lakini asubuhi amepata tatizo la kiafya lililosababisha kushindwa kuja mahakamani. Kwa sababu hiyo tunaomba ahirisho mpaka hapo kesho, na kwamba kwa sababu hii ipo nje ya uwezo wetu, pia tunaweza kupata shahidi mwingine. Judge anamwita wakili wa utetezi Kibatala anasema kwa kufuata amri ya mahakama iliyokuwa imetolewa jana, sisi kwa upande wetu tulikuwa tumejiandaa vizuri, lakini kama wenzetu wanasema hivyo ndivyo ilivyo. Tunaomba wenzetu kesho wajitahidi tuweze kuendelea ili tuweze kumaliza kwa wakati. Judge anasema umezungumza kwa niaba ya wote au? Kibatala anasema nimezungumza kwa niaba ya wote mheshimiwa. Judge anaandika kidogo. Mahakama imetulia kwa muda. Kila mtu sura yake iko disappointed kimtindo, yani like do, yani tulijua mambo yanakwenda kuendelea, sasa wenzetu wanaonekana kuturudisha nyuma kabisa hawa. Washtakiwa wanacheka na kunong'onezana jambo. Oh, judge anasema kwa kuzingatia maombi yaliyotolewa na wakili mwandamizi Robert Kidando kufuatia shahidi kushindwa kufika mahakamani na kuzingatia ukweli kwamba maombi haya hayajapingwa na utetezi, naahirisha shauri mpaka kesho saa 3 ambapo upande wa mashtaka umeelekezwa kuleta shahidi na washtakiwa wataendelea kuwa chini ya uangalizi wa magereza mpaka hapo kesho saa 3 asubuhi. Judge anamaliza kusoma, anatoka.
Sasa hili lililotokea leo tena, upande wa serikali wameshindwa kuleta shahidi yoyote. Ikumbukwe tu serikali ilisema ina mashahidi 24. Katika mashahidi 24 mpaka sasa hivi nafikiri mashahidi wanne au watano wameshajitokeza, bado kama mashahidi 19 au 20. Katika mashahidi 19 au 20 serikali imeshindwa kumleta hata shahidi moja, alafu wanatuchukulia Watanzania poa, wanamchukulia Mheshimiwa Mbowe poa, wanamchukulia Adamo na wenzake wote poa. Hawa watu wako magereza. Kila siku inayokwenda magerezani ni tabu. Kila siku inayokwenda magerezani ni kuondoa uhuru wa mtu. Mtu anakuja tu kwa kauli nyepesi nyepesi, shahidi ameugua ghafla, shahidi hajatokea katika mashahidi 20. Sijui ili kisheria lipoje. Nitamwomba sana kaka Peter Madeleka asaidie kutupa insights ya kile kilichotokea jana mahakamani na ya leo hii ya watu wa serikali kutokuleta shahidi.
Asante sana kaka Liberatus na dada Rozi, hongereni kwa kazi mnayoifanya, na watu wote ambao wako hapa napenda kuwasalimu katika jina la haki. Napenda kwanza nianze na hili la leo la shahidi kushindwa kuletwa mahakamani. Ikumbukwe kwamba sio wajibu wa mahakama wala sio wajibu wa mtuhumiwa kuleta shahidi wa upande wa serikali. Yaani pale ambapo serikali inashindwa kuleta shahidi mahakamani kwa sababu yoyote ambayo haikubaliki kisheria, mahakama inabidi ifunge ushahidi wa upande wa jamhuri. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya pili B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 77 inasema mahakama haipaswi kuchelewesha upatikanaji wa haki kwa sababu zozote zile zisizo za msingi. Kwa hiyo kutuambia kwamba shahidi leo ameshindwa kuja mahakamani, kwa hivyo kesi iahirishwe na haki icheleweshwe kupatikana, hiyo si sababu ya msingi ambayo inakubalika kikatiba.
Kwa hiyo ningekuwa wakili wa upande wa utetezi leo, ningeirifaa mahakama kwenye ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya pili b kwamba kwa sababu hawa jamaa wameshindwa kuleta shahidi na ambao ni wajibu wao, na jambo hilo linachelewesha upatikanaji wa haki za hawa watuhumiwa ambao wanaendelea kusota magereza, kwa sababu kule sio Sheraton, kule wanapata mateso, kwa sababu hawa watu kimsingi bado ni innocent chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b ya katiba, na kwa innocence hiyo wangepaswa kuenjoy haki yao ya kuwa huru chini ya ibara ya 15 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ningeiambia mahakama kwamba the only option which is available to these people ni kwa hawa jamaa kufunga ushahidi kwa mashahidi ambao wamefanikiwa kuwaleta. Hawa ambao wameshindwa kuwaleta is up to them, kwa sababu watu hawawezi kuendelea kuteseka magerezani at the expense ya inefficiency ya watu wengine ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao. Hichi ndicho ambacho mimi ningekisema mahakamani forcefully kwamba mahakama lazima itake into nani consideration, kwa sababu kwa hiyo ukishindwa kumleta shahidi yani kwa hiyo hawa watuhumiwa waendelee kuumia tu gerezani? No, this is unacceptable. Ningeiambia mahakama kwa kauli kali kabisa ambayo inatokana na mamlaka, kwa sababu mahakama inapaswa pia na yenyewe ifuate katiba. Ukisoma ibara ya 26
Brother Peter naona amepotea. Endelea Rosie.
Unaweza kuendelea, ila niliona kama kaka Peter amepotea.
Okay, nadhani alipata itirafu kidogo. Kaka Peter umerudi? Kama umerudi, hebu blink mic yako kwa sababu ulikuwa umepotea. Okay.
Nakushukuru, nakushukuru.
Kaka Peter, hapo hapo kabla hujaendelea, ukumbuke tu kwamba hii sio mara ya kwanza kwenye kesi hii upande wa serikali kushindwa kuleta shahidi.
Kwa hiyo ndio unanipata?
Ni mara ya pili. Endelea kaka Peter.
Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka kusema hapa, katiba imeshasema wazi kabisa, kwa sababu ilikuwa inagundua kwamba mtu yeyote anaweza akatumia sababu zisizo za msingi kuchelewesha haki za watu. Kwa hiyo ndio maana ikaweka hiyo marufuku kwenye ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya pili ya katiba kwamba mahakama haipaswi kuentertain ucheleweshaji wa haki kwa sababu ambazo sio za msingi, kwa sababu unaposema tumeshindwa kupata shahidi, hilo ni jukumu la nani sasa? Watu hawezi watu wanapelekwa mahakamani kupata haki. Watu hawapelekwi mahakamani kwenda kupewa excuses za upande wa jamhuri kwamba wamefanya nini au wameshindwa kufanya nini. Kwa hiyo kama wameshindwa, benefit should be given to the accused persons. Kwa hiyo hilo ningelieleza. Bahati mbaya sana sasa hivi niko Unguja hapa, nazungumza moja kwa moja kutoka Unguja. Nina majukumu mengine ambayo yamenileta hapa, na ndio maana jana juzi ushiriki wangu hapa haukuwa kama vile ambavyo umezoeleka. Kwa hiyo ikiwa mnanikosa kwa wakati mwingine, mtakuwa mnaniwia radhi, mtaniwia radhi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Kuna hapa nimebana tena, nitaendelea.
Nashukuru sana Brother Peter. Tumekuia radhi. Nafikiri tumepata insights za mwanasheria kwamba jamhuri inawajibika kuwaleta washahidi, na kama hawaleti mashahidi lazima mahakama iconsider kwamba kuna watu wapo jela wanapoteza uhuru wao. Mimi naelewa hii ni mara ya pili serikali imeshindwa kuleta shahidi, nafikiri katika kesi.